Bongo5.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tayari tumekutana na Ben Pol, Ben Peace. Kama unakumbuka kwenye tamasha la Fiesta alifanya mambo makubwa sana, show yake nini, alipanda pale na Ebitoke, alipanda na Tausi. Show ilikuwa kali sana, arrangement, muda, maneno walivyokuwa wanajibishana, lakini tuna mengi ya kujua kuhusu performance yake kwa ujumla na baada ya show nini sasa kitakuja kutoka kwake. Mambo vipi Ben Pol?
Poa kabisa, shwari.
Shwari kabisa.
Poa sana mzee.
Music inasemaje kwa jumla?
Tunashukuru Mungu kaka, tunashukuru Mungu, tunaonekana, tunafanya kazi zinaleta mrejesho mzuri, kwa hiyo jambo la kushukuru.
Show yako hii ya juzi ya kwenye tamasha kubwa la Fiesta ambayo ilikusanya, ni tamasha kubwa Tanzania kwa kifupi, na kufanya show ya namna ile ambayo ulifanya, ulijiandaa kwa muda gani kwanza?
Sawa sawa. Ile show ile kwanza nimeiwaza 2 weeks before Fiesta. Halafu band mazoezi zile nyimbo nafanyaga nao mara nyingi. Yaani zile nyimbo wanaweza kuzipiga. Tulizikatakata tu kidogo mara mazoezi tulifanya siku moja kuzikata. Na hatujafanya rehearsal ya ile show kwa maana ya maigizo yale na nini na ile zile drama na nini, hatukufanyia rehearsal. Niliwaambia watu kitu nachokitaka na namna wanavyotaka wacheze, wakaweza. Na kwa sababu wale pia ni wasanii, kama Tausi msanii, Ebitoke msanii. Kwa hiyo niliwaambia nachotaka, direction ya mjadala ninavyotaka uende, wao wakajiongeza kwa maneno yao.
Haikuwa ngumu sana.
Haikuwa ngumu kwa sababu, yani haikuwa ngumu kwa sababu ni kama nilivyosema wale ni wasanii. Unajua wasanii, msanii unampa direction tu, nataka discussion iende hivi, anakuelewa.
Yeah, sure.
Na mimi mwenyewe nilitengeneza kwenye zile sehemu ninazokuwa nazoongea, nilitengeneza tu, nilifikiria ni kwa haraka haraka nilifikiria nitaongea kwa uelekeo gani ili nyimbo ziingie vizuri. Yeah.
Na ulitisha mzee.
Shukrani mzee, asante sana.
Kabisa. Idea ya kama bwana harusi na bibi harusi ilikujaje na kwa nini Tausi?
Idea ile ilikuja, niliwaza kitu cha tofauti. Nyimbo kama Sofia, Moyo Mashine, Phone, Tatu, watu wanazifahamu. Lakini niliwaza nitaziingiza katika story gani. So nikisimama pale tu nikaimba hivi inakuwa obvious. Kesho kutwa, mwakani, kesho kutwa mtu hawezi kutaka kukuona.
Yeah, kila siku naimba vile vile inaonekana.
Unakuwa unaimba tu vile vile. Kwa hiyo nikajaribu kufikiria vile. Nilikuwa nadhani ile wazo nilipata nikiwa Ufaransa. Umeona, nikawapigia wadogo zangu huku Bongo, nikawashirikisha, wakalipenda, tukaanza kulifanyia kazi. Na yeah, yani wazo lilikuja tu hivyo. Kwa sababu mimi nafikiriaga muda mwingi sana. Yaani nafikiria sana kazi, nafikiria show, nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Mpaka wazo unakuja kupata. Unaweza kupata mawazo matatu manne, ukapata moja ukaona hili bora zaidi.
Okay. Show uliendaje baada ya impact baada ya pale?
Baada ya pale, baada ya ile show kuisha, watu feedback nzuri sana, watu wamepokea vizuri. Naiona sasa hivi iko number 1 trending YouTube. Umeona pia watu wameniandikia wengi sana, wazee, watu, yani familia, marafiki, wasanii wengi sana wamenipa comments, wadau kwamba kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nimeshukuru, nimefurahi kama ubunifu wangu umepokeleka vizuri.
Yeah, okay.
Bongo5.